Tarehe 8 kitu ambacho tunachoenda kukifanya sisi tukiwa kama Yanga, kuna watu na hakika hawatoamini, kwa sababu wao wamejipa uhakika na uaminifu kwamba wao watatufunga sisi Yanga. Ila mimi nazungumza tena kwamba Simba kwa safari hii hatutomwacha salama. Sizungumzi goli nyingi sana, mimi nazungumza goli mbili tu zinawatosha, goli mbili zinawatosha. Kinyume cha hapo, kikosi chetu wanakidharau, wanaleta maneno mengi kuhusu kikosi chetu, kuhusu timu yetu. Wao wanajiamini sana kwa kuona wana watu wao, sijui Miquissone, sijui Morrison, sijui nani, ila sisi tunawaeleza kabisa hii ni Yanga, sio timu ya Warangi, kwa sababu uhakika kabisa kwamba wao wanaongozwa na Warangi, sio ule Uarabu na nini, lakini sisi tunajua asili yake wapi na katokea wapi. Hii ni Yanga inaongozwa na viongozi waliokuwa kamili na hatuna makandokando yoyote. Kikubwa tu kama wanavyosema wao, kwani wao wanasemaje? Na sisi tunasema kabisa, kwani wao wanasemaje? Na majibu watayapata Jumamosi tarehe 8 hapo Benjamin William Mkapa. Tutawafanyia kitu kibaya wao wenyewe wasiamini kabisa.
Kwenye dabi maana mechi zote zilizopita tunaziweka pembeni. Tunasimama kwenye dabi ya Kariakoo. Hata nifungwe mechi 100 lakini Simba hatonifunga. Hata nipoteze mechi 7 lakini Simba hatonifunga. Hiyo ndio kauli mbiu yangu mimi. Kwa lazima tumfunge Simba siku ya tarehe 8 Benjamin Mkapa, hilo alibishike. Ukiondoa siri nimefungwa, ukiondoa siri nimesuluhu, hiyo yote mimi naweka pembeni. Nimesimama kuliangalia hili swala la Jumamosi kwanza. Nishinde, nimfunge Simba goli 3-0, roho yangu siuzike, papa mengine atafuata. Ni kweli Simba mpaka sasa hivi bado, lakini tutapata majibu kuanzia Alhamisi na Ijumaa, lakini mpaka sasa hivi ana baada ya mazoezi mepesi ana mepesi anafanya, lakini na imani kubwa sana anaweza akawepo katika kikosi cha Jumamosi. Matokeo mazuri ya dabi, ukisema mechi 5 za juu tuna matokeo mazuri. Ila ukisema tufungue kitabu basi bidi tuanze mpaka timu ilipoanzishwa pale mwaka 1935. Lakini ukiondoa mechi 5 za juu, mimi niko vizuri kwenye dabi. Ukiondoa kombe la FA la Azam, ukiondoa kwenye ligi mpaka sasa hivi hakuna bingwa katika mechi 5. Yani hakuna bingwa kwenye mechi 5. Suluhu 3 tumefungana 1-1.
Kwa majina naitwa Mohamed Mabesi, mimi ni mwenyekiti wa Yanga Respect Mwembe Chai hapa. Kuelekea Kariakoo Derby, sisi kama Respect kazi zetu mbili. Kazi yetu ya kwanza kwenda kujaza uwanja, lakini kazi yetu ya pili kutoa motisha kwa wachezaji wetu. Kwa majina naitwa Mohamed Mabesi, mimi ni mwenyekiti wa Yanga Respect Mwembe Chai hapa. Tawi ambalo tawi mama, tawi lenye mipango, tawi ambalo likisema limesema na tawi ambalo likifanya kazi basi inakuwa. Kuelekea Kariakoo Derby, sisi kama Respect kazi zetu mbili tu. Kazi yetu ya kwanza kwenda kujaza uwanja, lakini kazi yetu ya pili kutoa motisha kwa wachezaji wetu. Na kwa motisha tayari tumeshajipanga, tutajua tunafanya nini, lakini all in all lazima tufuturu nao yani. Kama sio Jumapili basi Jumatatu lazima tufuturu nao kwa sababu mipango yetu iko vizuri. Lakini la pili kwenye iko kiwanja kujaa sisi muhimu, japo mechi ya kwa wao tutawajazia wao mipango ya pesa, lakini sisi hatatujali. Sisi tunachojali sisi neema ya ushindi wetu tutakavyokuwa. Furaha tutakayoipata pale hatujui kama wao tumewachangia milioni 400 wala 250. Hilo si hatuliangalie. Mambo yote yatakuwa mazuri. Na Kariakoo Derby ukiangalia uwanjani, watu wengi wanaamini kwamba Simba Sports inaweza ikapata matokeo chanya kwenye mchezo huu. Lakini cha kushangaza wakija na matokeo yao watakuja kufeli, kuanzia wanyinyi wachambuzi, waandishi wa habari, watu wa Simba wenyewe mpaka watu wengine wote wa serikali watakuja kupoteana na tutafanya vibaya namna hiyo. Tutawaonyesha kwamba hii ni Yanga na Yanga haikoseagi kwenye Kariakoo Derby, kwa sababu huu mchezo unakuwaga special. Tunaweza tukaharibu, tumetoka kuharibu mechi na Azam, tukaenda tukakaa sawa kwenye Federation, tukampiga Prison, tumempiga Prison, tumekuja tumejiweka sasa, tumejizatiti kwa ajili ya kuliekea Kariakoo Derby. Na inshallah Kariakoo Derby tutatoa matokeo na itakuwa vizuri. Na hapa itatumotivate kutuonyesha tunaenda wapi kwenye mbio zetu za ubingwa. Tukimna tunamkamata na tutaonyesha kabisa kwenye mbio za ubingwa bado tupo. Ikiwa kuna michezo ya kumchezea mtani basi atachezewa, atateleza tu bila pressure yoyote.